Somo letu la leo, kung'oa pando la shetani. Kama tunatakiwa kuling'oa, basi linawezekana likapandwa. Kama tumepewa nafasi kung'oa, basi kuna uwezekano wa kupandwa. Amen. Na tujue kabisa kwamba shetani ni roho. Shetani si mtu wa mwilini. Shetani ni kiumbe wa rohoni. Maana yake ni kwamba process na shughuli zake zote anafanyia rohoni, hufanyia mambo rohoni, upanda rohoni, uharibu rohoni, uteketeza rohoni, ila matokeo ya alichokifanya rohoni huonekana mwilini. Haleluya. Sisi pia ni viumbe wa rohoni. Sio kama unajua hicho kwamba sisi wote ni viumbe wa rohoni. Jiwekee mkono kifuani kwako ukasema mimi ni kiumbe wa rohoni. Mtu ni roho, mtu sio masikio marefu, mtu sio macho makubwa. Mtu sio pua pana. Mtu ni nini? Mtu ni roho. Maana kwamba shetani ni roho na mtu ni roho. Kama mtu ni roho, basi ana mambo inabidi ayafahamu ya rohoni, yanayoendelea rohoni, kwa sababu wewe ni wa rohoni. Amen. Kama wewe ni mfanyabiashara, kusanya taarifa kuhusu biashara. Angalia kongamano za biashara, hudhuria semina za ujasiriamali ili kusudi uwe sawa kibiashara. Na kama wewe ni mtu wa rohoni, yasikilize sana mambo ya rohoni, uyajue sana mambo ya rohoni, uwajue wa rohoni upande wa Mungu, uwajue wa rohoni upande wa giza, uwe sawa, competent, ili kusudi uweze kupambana na kile. Ndio maana Biblia inasema hivi, amkosi kuzijua fikra zake. Usipojua anavyowaza shetani, utadhani ni opportunity, kumbe ni trap. Kwa sababu there is a thin line between trap and opportunity. Yaani katikati ya fursa na mtego kuna mstari mwembamba sana, unaweza ukavichanganya. Yaani ukaona mtu tu anakuongelesha ukadhani tu ni fursa, kumbe ni mtego ndani yake. Na wakati mwingine si mtego, ni fursa, kwa sababu vimetengwa na line nyembamba sana. Haleluya. Na ndio maana ukishakuwa kiumbe rohoni, jitahidi sana kuyajua mambo ya rohoni. Ndio maana kanisani sisi tunafundisha, utasikia tunataja kuhusu majini, kuhusu mapepo, kuhusu mizimu, kuhusu roho mbaya, kuhusu roho za uchawi, kuhusu uganga, kuhusu ushirikina. Pia tunataja malaika, pia tunataja Roho Mtakatifu, pia tutataja Mungu, pia tutakutaja na wewe. Kwa sababu gani? Lazima hayo yote uyafahamu ili kusudi uweze kushinda. Unakuta mtu anakuambia hivi, tumuongelee Bwana peke yake, tumuongelee Mungu, tumtukuze, ila kuhusu shetani asipewe nafasi madhabahuni. Halo, Biblia inasema hivi, na alimuona Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele za Bwana na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Sasa huyu ambaye hutaki kumtaja anakujaga madhabahuni. Huyu ambaye hutaki kumtaja hakaji kwa washirika, anakuja kwa mchungaji anayehubiri, anakaa mkono wake wa kuume ili ashindane naye. Na ndio maana Paulo kujua hicho akasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, afa akawataja ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili na juu ya majeshi ya pepo. Pepo anatajwa kanisani, asema ndugu zangu, nalitamani kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, alafu na Mungu akanizuia, mjomba akanizuia, shetani akanizuia. Wewe acha kuongea naye, acha kumwongelea, haimfanyi kutokutenda kazi. Na ndio maana sisi kuzijua fikra zake, anatajwa na anapigwa. Hebu sema apigwe. Nasema madhabahu siku hizi zimebadilika, watu wanaongelea tu mashetani, majini, si vifungo. Alo, labda kama yeye hajafungwa, lakini waza mpaka umefika hapa ni nini? Taabu, matatizo, magonjwa, mambo hayaeleweki. Ukiamka hujui kama mchana utauelewa, ikifika jioni hujui kama utaamka. Lakini kwa nini tusiongelee? Lazima tumuongelee. Ambaye anaogopa basi aendelee kuogopa, lakini tutawaongelea kama walivyo kwa jina la Yesu. Siku zote jitahidi sana kujua ulimwengu wa roho unavyotenda kazi. Haleluya. Haya mashetani tunayoongelea, majini tunayoongelea, yanakaa rohoni, lakini huwa yanakuja na kuvaa viumbe wa mwilini. Na ndio maana si ajabu paka akakusemesha, si ajabu mbwa akakuangalia kama mtu, mbwa akashika hivi, na mbwa anaweza kukusonya. Kinachomfanya akusonye sio umbwa, ni nani yuko ndani yake. Na ndio maana kuna wakati mwingine viumbe unaoishi nao hawafi kwa dawa za kawaida. Panya hafi kwa sumu ya panya. Tunajua panya ndo anakulaga nguo, ila kuna mbwa anakula nguo. Asiyejua elimu ya rohoni ataishia tu kusema tu mambo ni mengi. Mambo si mengi. Shetani huvaa viumbe akaja akatenda kazi kwenye maisha ya watu. Haleluya. Ndio maana tunapoongelea kung'oa mapando, tunaongelea kwamba shetani hupanda mapando kwa watu. Sasa unajiangalia unasema, Anapanda wapi? Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ina maana huyu mtu anaitwa nafsi hai ni combination ya vitu tofauti tofauti. Humu ndani kuna pumzi ya Mungu ambaye ndo mtu mwenyewe, ila humu ndani pia kuna mavumbi, madongo. Na kazi ya udongo siku zote nini? Ni kilimo siku zote. Na ndio maana utaanza kunielewa kwamba shetani kwa kadri anavyoendelea kupanda, anapanda rohoni, anapanda na mwilini pia. Kuna baadhi ya magonjwa hata ukiyasikia unashangaa, eti mtu ameota nyama puani. Ina maana zilipandwa, si ndio? Ina maana kwamba eti ana nyama zimeota wapi? Puani. Na kweli ukiangalia hivi unaona kabisa hivi hakuumbwa navyo. Hivi kuna mtu amekuja tu akachoronga choronga, akachukua mbegu ya nyama za kuota akapanda, alafu akaondoka. Unasikia kama kuna vitu fulani ni mtu amepanda, yani amepanda kitu afu kaondoka. Shetani hupanda mtu akawa nafsi hai. Ila huyu mtu ambaye ni nafsi hai ana sifa za kuotesha vitu. Mwanamke anaolewa na mume wake, alafu kuna utaratibu unafanyika kule nyumbani, alafu baada ya muda unashangaa tu kuna kiumbe mwingine ameota tumboni. Kuna kiumbe mwingine hakuwepo mwanzoni, ila umemwona tu ameshaota, yupo kwenye tumbo. Na ukiuliza amepatikanaje, eti kuna mbegu imewekwa. Mbegu imepandwa wapi? Kwenye sehemu ambayo panapandika. Mbegu huwa haikai angani, inakaa sehemu ambayo inapandika. Ndio maana unasikia mpanzi alitoka kwenda kupanda. Alipokuwa akapanda, asema mbegu zingine zilianguka kwenye mwamba, hizo zikapata matokeo tofauti, zingine kwenye miiba, zingine njiani. Asema lakini kuna mbegu zilidondoka kwenye udongo mzuri, hizo zikaota, na kilichooteshwa pale kinahesabika. Sasa mpanzi huyu akiwa ni shetani pia anaweza kutoka kwenda kupanda. Haja kupanda kwa Alfred akakuta ni mwamba, hapaoti uchawi, hapaoti uganga, akaenda kwa mtu mwingine, hafa akampata mtu mmoja amjui Yesu, akampandia magonjwa, akampandia udhaifu, akampandia tabu. Washangaa mtu tu kushota na matatizo, kulia na matatizo, mbele na matatizo, nyuma na matatizo, nyumbani matatizo, kwenye familia matatizo, watoto wote matatizo, mume wake matatizo, mke wake matatizo, kazi matatizo. Ina maana shetani ameangalia kila sehemu, adondosha mbegu tu. Ninaagiza kwa jina la Yesu, popote mbegu ilipopandwa ing'olewe sasa hivi kwa jina la Yesu. Hebu shout na ng'oa. Wanalima kilima hakiishaji, na ndio maana wakati mwingine ukishang'oa hivi anaangalia, aha, ameng'oa eh? Shanga atafute mbegu nyingine, anakuja anapanda pale pale. Ndio ile inapotoka sasa ugonjwa mwingine wa kurudia. Uliung'oa kweli, ila tu ameangalia tu amepanda tena. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6, Biblia inasema hivi, mimi nilipanda. Huyu anaongea na watu jue, wala asemi hivi nilinunua shamba Korinto afu nikapanda. Hapana, hapa anaongea na wanadamu na amepanda kwa wanadamu. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Amejitoa mbele za watu kwamba yeye ndiye aliyepanda, kwamba kama tunatafuta nani alipanda haya mafundisho Korinto, sema mimi ndo niliyapanda. Okay, kama aliyapanda, alipanda kwenye TV? Hapana. Je, alipanda njiani? Hapana. Je, alipanda kwenye ukuta? Hapana. Alipanda kwenye moyo wa mtu. Moyo wa mtu unaweza kupandiwa mbegu, na kuna wakati mwingine kuna tabia hukuwa nayo, umepandiwa, yani hukuwa nayo. Ndio maana washangaa, mimi nakaa ofisini namsikiliza mtu anakwambia mume wangu hakuwa hivyo, amebadilika. Hakubadilika, mbegu imeota. Yaani mtu amechukua tu mbegu ya ulevi, kachimbua kwenye moyo wa mume wako, kaiweka, afu kafunika, afu kaondoka. Baada ya muda tu mtu matunda yake ya mbegu hii ni kuanza kunywa pombe. Sasa wewe kwa sababu hujui alipanda lini, uta experience matunda, sio process hata ya kuchipuka. Ile germination hutaiona. Wewe utakuja ku experience yale matunda. Unamwona tu alikuwa anakuja anatembea hivi, ameanza kwenda hivi. Unajiuliza kitu gani kimempata mtu huyu? Ni kwamba hapo ni matunda yametokea. Biblia inasema hivi, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake yatakuwa mabaya, kwa sababu kwa matunda mti utambulika. Mti hautambuliki kwa kuangalia majani yake, eti alivyokaa hivi ni mwembe. Hapana, waweza kukosea. Huwezi kuangalia mtu asema huyu hii ndimu hii. Hapana, mdimu au mlimao au mchungwa au mchenza haujulikani tu kwa sababu ya majani, kwa sababu majani haya yanachanganya. Ukichuma tu hivi ukaleta hivi, Hauwezi kujua hii ni chenza au limau au ndimu, huwezi kujua. Ila matunda yatakapokuwa yametoka ndo unajua tu, mume wangu alipandiwa ukorofi, mume wangu alipandiwa ulevi, mke wangu alipandiwa ubishi, alipandiwa ugomvi. Utang'oa kilichopandwa kwa kuangalia matunda yanayotoka. Je, matunda haya ni nini? Matunda haya ni 0 0 za mtoto. Amepata 0 0 0 0 0. Alipandiwa ujinga. Ina maana hapa nising'oe ukorofi wala wizi. Hana wizi, hana ukorofi. Huyu amepandiwa ujinga, amepandiwa sifuri. Unang'oa kilichopandwa kwa kuangalia kilichokuja kuzaliwa ni nini. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, matunda yote yaliyotokea nang'oa mche wake, nang'oa mti wake kwa jina la Yesu. Anasema hivi, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Wanadamu hupanda wakiwa wameelekezwa na waroni, ila waroni ana kazi ya kuhakikisha hiyo mbegu imefanikiwa. Amen. Ina maana shetani ana mawakala zake duniani ambao kazi yake ni kuja kwako kupanda. Kazi yao ni kuja, wale wachawi tunaoongelea, kazi yao ni kuja kwa mtu wampandie magonjwa na udhaifu. Shetani hatakuja, ameshafungua ofisi karibu yako, amefungua wakala wa kuzimu karibu yako, kibanda kiko karibu, wakala yuko ofisi karibuni na nyumbani kwako. Ni ndugu wa karibu, ni rafiki wa karibu, ni mfanyakazi wa karibu. Huyo ndiye ambaye atatumika kukupandia mambo, na wakati mwingine atatumia njia ambazo we mwenyewe unazijua tu za kawaida za kuongea. Atapanda, akishapanda atafu atakuja kufuatilia fuatilia kama iko sawa, anamwachia shetani amalizie. Ina maana shetani yeye anasema nina mbegu yangu sehemu ulipanda wewe? Hapana, ninao wafanyakazi wangu. Naagiza kwa jina la Yesu, kila anayefanya kwenye ofisi ya shetani ili kukuangamiza, na amuru ang'oke yeye kwa jina la Yesu. Anasema na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba, mimi na wewe ni mashamba ya Mungu. Mimi ni shamba, wewe ni shamba. Haleluya. Sasa hapo unaweza ukarelax usema hivi, ni shamba lakini si la Mungu. Alo, shamba ni la Mungu. Uliwahi kusikia kesi za mashamba eh? Mtu amevuka mipaka ameingia. Au wakati mwingine shamba laweza kuvamiwa. Kuna wavamizi wa mashamba. Unashangaa tu mtu kaangalia sema hili eneo ni la mtu, ashaanza kulipa miogo. Na anaweza kwenda mahakamani akakushinda kama hujakaa sawa. Anasema hivi, miaka 5 yote alikuwa wapi? Basi anilipe fedha ya kulitunza. Haleluya. Shamba ni la Mungu, wewe ni shamba la Mungu. Ila yupo mvamizi anaitwa shetani. Biblia inasema hivi, mwivi aji ila the devil cannot come unless. Maana yake ndio hiyo kwamba shetani huwa haji kwa watu, ila akiona fursa huja, na akija kazi yake ni moja tu, haji ila aibe, achinje na kuharibu, ndo kazi zake. Ina maana anapokutembelea kwenye shamba la Bwana, kazi yake huwa ni moja tu, aidha akuibie. Anakuta limelimwa vizuri na Bwana. Bwana amepanda nyota, amepanda vipawa, amepanda karama, amepanda uzao mzuri, amepanda kukubalika, amepanda uzima, amepanda uso wenye kupendeza, amepanda afya. Alafu yeye akija tu anaiba vyote hivyo, alafu anakuacha mtupu tu. Amepanda biashara, anapumua biashara yote tu, anakuachia mashelves. Moja hiyo. Cha pili, kuchinja. Hapa ndo ajali zilipo. Kwenye shamba hilo hilo ajali zipo nyingi. Hapa sasa utashangaa tu, huyu karibu mimba, huyu kaanguka kwenye kisima cha maji, huyu sio kaanguka na gari, huyu kafanya hivi. Shetani yupo kazini. Kila uonapo uharibifu, ujue kuna mkono wa giza unafanya kazi. Kila uonapo uharibifu, kila unapo mauti, unapoona damu inamwagika, unapoona tu shimo sio limemeza mtu, unapoona watu wanapita tu wanalia mtoto wao amefariki, kila uonapo uharibifu ukumbuke jambo moja, shetani huwa haji ila aibe, achinje. Kitu kikichinjwa lazima kitoe damu. Kuna watu wanachinjwa na bajaji, anachinjwa na daladala, anachinjwa na pikipiki, mwingine anachinjwa mpaka na mkokoteni. Unashangaa mkokoteni umeua mtu kwa spidi ipi? Nasema tu alikuwa anasukuma mkokoteni, baadaye sasa sijui akaingiza kwenye shimo, afu ukamuinua kwa juu, akaenda kutua kwenye karavati. Kivipi? Ila ni kwa sababu gani shetani hufanya hivyo? Na cha mwisho ni kuharibu. Hii ndio sehemu ambayo shetani anakaa sana. Haribu ndoa tu, haribu kazi tu, haribu biashara tu, haribu shule tu. Wapo wengi wameharibikiwa, ila ni mkono wa shetani umeharibu. Shetani hapendi kuona mtu anaendelea vizuri. Ngoja nikwambie kama kuna kitu ambacho kinamfrustrate shetani Ni kukuona unaendelea vizuri kwenye wokovu. Na ndio maana sasa huyo uliyekaa naye mwangalie vizuri, afu muulize hivi, una uhakika baada ya miaka 10 utakuwepo hapa kanisani? Atakujibu ndio, si ndio? Amekujibuje? Mwambie miaka 10 ni Jumapili ijayo. Yaani kuna mtu tu unamwona amekaa mbele, si ndio? Siongelee aliyokaa mbele leo. Unamwona amekaa mbele, anaitikia vizuri. Unasema nimepata mshirika mpya, huyu atadumu. Wiki hizi mbili. Yaani kwa kishindo kile kile ananyanyuka hivyo hivyo. Hutamwona tena. Ni kwa sababu gani? Shetani yupo kazini kuhakikisha kwamba haufanikiwi. Ngoja nikwambie, mafanikio ya mtu hayako kila sehemu. Tujifunze kwenye miti. Sehemu ya bahari kuna miti inaota, ila sio kila mti. Kuna miti inaota kando ya bahari. Nani anajua mti unaoota kando ya bahari? Mkoko. Mkoko unaota kwenye maji, si ndio? Au kando ya maji. Eneo lile lina chumvi sana, lakini mkoko unaota. Kwa mfano, ukiamua kujitia nguvu na mbegu zako za sidiko za mahindi, ukachimba vizuri, afu ukaziotesha, ukaweka na maombi, utavuna. Kwa nini hauvuni? Si udongo huo? Hauvuni kwa sababu udongo ule haufai kwa mahindi, haufai kwa maharage. Mwanadamu hajadisainiwa kufanikiwa kila sehemu. Hapana, amedisainiwa sehemu specific. Ukiona umeletwa kanisani, usiseme umejileta. Umeletwa na Bwana, amekuweka hapo ili akufanikishe. Amekuweka sehemu na amekupanda. Anasema wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika hema za Mungu wetu, ili kusudi wafanyeje? Wapate kuzaa matunda. Haleluya! Kila aliyeko hapa umepandwa, umeoteshwa, inabidi uwe na bidii za kukua mwenyewe sasa. Haleluya! Unapoanza wokovu hivi tu umeokoka, ujue kabisa kwamba nimeanza safari ya growth. Sasa inakuwa juu yako ukue au dumae, inakuwa juu yako ukue au dumae. Kwa sababu ngoja nikwambie, mtoto mdogo analishwa, lakini anaweza kila akiwekewa chakula anatema, anawekewa tu anatema, hawezi kukua. Ina maana sasa, ingawa mama anaweka jitihada za kumlisha, lazima afanye decision ya kumeza. Umejaza mdomoni, imejaa kabisa, unasema nje. Mpige unavyompiga hata meza. Ina maana kuna sehemu pamoja na uchanga wako lazima ufanye maamuzi ya kukua, na maamuzi ya kukua ni kula neno. Ukijikuta tu ni mchanga, lazima uwe unakuja kanisani, unalisikia neno na unalila maneno yako, naliyaona na nikayachukua na nikayala. Yalikuwa machungu kwenye kinywa changu, lakini yakawa furaha ya moyo wangu. Umekuja juzi, alafu tu unakopi maisha ya MP. So, leo hajaja. Nafikiri leo si muhimu sana. Alafu umebeba begi umeondoka. You are joking. Huyu anajua namna ya kupambana na mabundi na mashetani na majini na mizimu. Kuna baadhi ya mashetani hayamgusi tena, alishaga yapiga miaka 10 iliyopita. Wewe umekuja juzi, bado ni mpya mpya, mpaka mapepo yenyewe tu mengine umekuja nayo. Ndio maana tukikuombea utasema amekuja nalo hilo. Tunaongelea nini? Kupanda. Unapandiwa vitu. Shetani huharibu. Akiona afya iko vizuri anaiharibu. Akiona shule inaenda vizuri anaharibu. Akiona ndoa inaenda vizuri tu, watu wanaelewana, wanapanga mipango ya maendeleo, anaharibu. Na ndio maana sasa hekima nzuri ni kujua tu kwamba kila linaloenda vizuri litashambuliwa baada ya muda. Si unaona hii kanisa inaenda vizuri, tumejiandaa, litashambuliwa baada ya muda. Ila ndio maana tunashambulia kila siku. Hii mikesha unayoona ni mipango kabisa. Hii maombi ni mipango kabisa. Mifungo ni mipango kabisa, ili kila anayewaza kutushambulia sisi tunamshambulia mfululizo. Haleluya. Hakuna mtu aliyekuwa amefungwa gerezani, mfungwa akatoroka ambaye atafutwa. Haiwezekani. Eti mwache tu kama ametoroka, mwache tu, bahati yake. Lazima atatafutwa. Mfungwa tunayemwongelea ni wewe uliyeokoka. Unapokuwa umeokoka, ujue Bwana jela anakusaka. Na kuna siku akikupata anakuweka chumba cha ndani kabisa kwenye gereza. Anasema utoke tena tuone. Na walinzi juu. Shamba la Mungu, haleluya. Ujue kabisa kama ni shamba la Mungu, basi Mungu huwa anapanda vitu. Ila Mungu akipanda vitu haizuii shetani kuja kupanda. Shamba lile lile. Usio kama kuna shamba la Mungu na la shetani, ni lile lile. Shetani huwa hana mali yake, hana chake hata kimoja. Huwa anakujaga hapo hapo. Na ndio maana unaona shetani hana bustani. Anakuja kwenye bustani ya Mungu kuweka maelekezo. Hana mali hata moja. Yeye anakuja kwenye shamba la Bwana, anakuja kwenye bustani kujazia maelezo. Kwa sababu Mungu alishawapandia. Mti ule unafaa kuliwa, kula ni mti wa uzima huu. Kuleni tu ili kusudi muendelee kuishi. Ila ule ni ujuzi wa mema na mabaya. Ule ukila ule utakufa ule. Nasema kwani Ule wa mema na mabaya. Ina maana una mauti au una mema na mabaya? Shetani amekuja kupanda wazo sasa. Anaambia, okay, hata wewe tumia akili zako, achana na Mungu. Yaani eti mti wa ujuzi wa mema na mabaya ule ufe. Hata kwa akili yako tu. Yaani hapa tusimhusishe Roho Mtakatifu. Yaani kwa sababu ili ufe inabidi uitwe mti wa nini? Wa kifo. Mti mauti. Huu sio mti mauti. Huu ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa utakulaje mema na mabaya ufe? Lakini ukitaka kufa inabidi tuangalie bustanini tuone mti wa mauti upo. Wakajibu haupo. Anasema angalia mti wa uzima si ndio huu? Huu sasa akwambia hivi, kama unaua kula huu alafu kale una ule wa uzima, si unaishi? Kama kweli mti wa mema na mabaya unaua, kale tunda lake. Alafu kimaliza kimbilia kwenye mti wa uzima, kale na penyewe ili uishi. Wazo limepandwa kwenye moyo wa Eva, akalielewa. Na hapa nikwambie jambo la kweli. Mungu alipokuwa anawatembelea alikuwa havai sura yoyote. Mungu alipokuwa anawatembelea Adamu na Hawa alikuwa havai sura ya kiumbe chochote. Biblia inasema hivi, walikuwa akisikia sauti ya Mungu ikitembea bustanini. Amen. Je, sauti ikiwa inatembea, inatembeaje sasa? Maana yake ni kwamba Mungu anatembea ila wenyewe hawamuoni, ila wanasikia sauti ya mtu anatembea na bado anaweza kudiscern kwamba hii sauti ya mjongeo huu ni wa Mungu. Na hapo anaanza kuongea. Na akiwa anaongea nao hawamuoni. Lakini tabia ya wanadamu tangu kale ni kuwa na kitu kinachoonekana ndo anajua na kitu. Na ndio maana ukimwambia hivi, kuanzia leo pokea uzima, uwe na afya, hawezi kuamini. Ila akienda kwa mganga akapewa hirizi. Pewa hirizi na chungu fulani tu hivi, awe anatikisa asubuhi. Anasema hapa uzima upo. Ila ukimwambia hivyo tu, nenda na amani ya Kristo Yesu na uwe mzima, ngumu sana kuamini. Ila tu kama pochi yake ina mafuta, ina chumvi na majivu na ina udongo wa kisigino cha malaika na sabuni, hapo ndo anajua yuko sawa na yuko salama, kwa sababu ana visilaha vya kutumia. Akiona tu mambo hayajakaa sawa, anafungua begi lake tu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini tangu zamani ilikuwa ni kwamba sauti ya Mungu inatembea bustanini basi, na Mungu hitaji kumuona. Wacha aje shetani anayeonekana sasa. Wakamuelewa zaidi. Sema bora wewe unaonekana, huyu huwa anajificha, yaonekane. Bora wewe ni jasiri, umekuja waziwazi. Kama kuna mambo tunaweza kuongea, tunaongea kabisa. Anasema shetani vipi? Safi. Na mkono na miguu. Hivi unajua shetani wakati anaongea na Hawa alikuwa na miguu. Kwa sababu kwani tumejuaje? Kwenye laana ndo ameambiwa utatembelea tumbo. Alikuwa na miguu. Hivi unajua nyoka kabla ya uongo ule alikuwa na miguu. Hatujui ni mingapi alikuwa na miguu. Laana ndio iliyokata miguu, asema utatembea kwa tumbo. Na alikuwa anakula nyama. Ndio maana unaona tu anasema utakula mavumbi. Nyoka alikuwa yuko sawa tu. Inaonekana nyoka alikuwa kama mjusi au mamba. Laana ile ndio ilimfanya anaenda hivi. Lakini angalia ni nini? Hawa pamoja na Adamu wameelewa kwa sababu tu kimekuja kitu tangible kinachoonekana ambacho unaweza ukafanya conversation nacho. Na haikuishia hapo. Angalia, Mungu alikuwa anawaongoza watu wake kwa mkono wa nabii. Samueli alikuwa ni nabii wa Israeli na sauti yake inakuwa ni sauti ya Mungu. Lakini yeye alikuwa ni nabii, ila Mungu wao, mfalme wao ni Mungu wa mbinguni. Wakawa wakasema hapana bwana, sisi tunataka kinachoonekana. Biblia inasema hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Anasema heri yao wanaoenenda si kwa kuona, kwa kuamini tu. Yaani unasikia unakwenda. Haleluya. Lakini angalia hapa, akapandiwa wazo na mtu anayeonekana, akamwona, akafurahia. Alafu wazo lile akaanza kulitekeleza, akausogelea mle mti, akala matunda yale. Alipomaliza kula matunda yale, kuna kitu alikuwa amekiwaza. Alikuwa hajawaza jambo moja tu kwamba hivi mti wa uzima ule nitafikaje? Ili mamaliza kula tu kuendea mti wa uzima, kuna makerubi tayari, hapafikiki. Shetani yuko pale, tunda anaishia hivyo na mkia wake. Anasema mtajua wenyewe, mtajua wenyewe mambo yenu hayo, pambaneni nayo. Lakini kwa nini? Ni wazo limepandwa ndani ya akili zao, wakalitekeleza. Hebu sema kwa jina la Yesu, yeyote aliyepanda wazo kwenye kichwa changu na kwenye moyo wangu, wazo la uharibifu, naling'oa Kwa jina la Yesu. Ulitapeliwaje? Ni wazo likuingia ndani yako kufanya baadhi ya biashara ambazo zina wizi ndani yake. Ni wazo. Na ndio maana sasa Biblia inasema hivi, tukiangusha mawazo na kila fikra ijiinuayo juu ya elimu ya Mungu. Ina maana yapo mawazo yanainukaga juu ya elimu ya Mungu. Mungu ameweka elimu ndani yako, ila kuna mawazo yana overlap juu yake, yanakuja juu yake, alafu unayatekeleza. Na ndio maana sasa kila uovu ulioutenda uliwaza kwanza. Yaani kuna wazo liliingia ndani yako ukalichakata, ulipoliivisha tu ndio litenda dhambi. Kama siku ile ulipowaza ungeliangusha wazo, ungekuwa ni kama umeng'oa mbegu iliyokwisha pandwa. Ungeing'oa tu, ungekaa salama. Haleluya. Tukubaliane sana kwamba shamba ni lile lile, ila wapandaji wanatofautiana. Ila shamba ni lile lile, inakoota bangi zaweza kuota mahindi. Inategemea tu nani mkulima. Kama ni mkulima mwenye biashara za bangi bangi atalima bangi, ila mkulima wa mahindi pale pale tu atachimba, ataondoa kila kitu, atapanda mahindi. Muulize mwenzako, wewe unapandaga nini? Na kuna wakati mwingine unajipandia mwenyewe mawazo, na wakati mwingine unapandiwa mawazo, na wakati mwingine unampandia mwingine mawazo. Na ndio maana mimi nausema huu msemo kila siku, kama hauombi usiwe kimbelembele kushauri mtu. Asiyeomba hana nguvu. Kama hana nguvu, basi anaweza kuwa ni pango la shetani kimsingi. Yaani shetani rahisi kuishi kwako, na kama shetani anaweza kuishi kwako, basi anaweza kukutumia kama kibanda chake cha kuangushia wengine. Amen. Narudia tena, kama hauombi, mtu akikuuliza ushauri mwambie acha tu nikaombe kwanza, sababu mimi sio muombaji. Nikishaomba nitakuja nikushauri. Ila tu nasema ninavyowaza, wazo hilo umetoa wapi? Mimi naona umeoneshwa na nani? Mimi kwa mtazamo wangu unao huo mtazamo ni wa nani? Umetoa wapi? Angalia mwenzako mwambie uanze kuomba sasa, ili kusudi ushauri wako usio kawa wa kuzimu. Mtu anakushauri tu jambo ukilitekeleza tu maisha. Isaya 61 mstari wa 3. Kuwaagizia awali yao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Wapate kuitwa miti ya haki. Waitwe nini? Miti. Miti ya nini? Ya haki. Anapoita miti maana yake ni kwamba inaweza ikapandwa hapa au ikapandwa pale. Haleluya. Na ndio maana mwanzo nilikwambia hivi, popote ulipo umepandwa. Amen. Hapa haupo tu kwa sababu unataka kuwepo, umepandwa. Kila mtu anayenisikia leo umepandwa. Na ili uweze kufanikiwa lazima ukubali umepandwa. Mizizi yako iende ndani sana katika Bwana, ili kusudi uweze kufyonza kutoka kwenye kifua cha Mungu wetu, na ndivyo utakavyofanikiwa sana. Haleluya. Ile instability ya wanadamu inatokana na instability ya kukubali kutulia sehemu. Kule kutokufanikiwa mara nyingi unakuta fakta yake ni kwamba mtu hajafika bado. Yaani yupo lakini hayupo. Yaani bado tu anasikilizia. Na Mungu yuko hivi. Mungu ni investor. Mungu ni mwekezaji. Na kwa sababu ni mwekezaji, ana mind ya profit na loss anayo kichwani. Anawaza, je, nimpe hivi vitu huyu mtu kabisa, wakati najua tu kwamba hata hajafanya maamuzi kama atakuwa na mimi au atakuwa na mimi. Ngoja nikwambie kitu cha kweli kabisa, na hiki utaondoka nacho ibadani. Amen. Mungu hapendi sana fedha zako, na Mungu hapendi sana sadaka zako. Anachotaka sana kutoka kwako ni wewe, sio vitu vyako, wewe kwanza. Yaani Mungu ukimwekea sadaka, ndio maana wale mnaotuma sadaka afa mji, usidhani kwa kufanya hivyo ndio umeonesha upendo sana kwa Mungu. Hapana, ulichofanya ni bribe, umetoa rushwa. Yaani kwamba Mungu aache kukuangalia wewe, aangalie sadaka zako. Mungu anapokuja kanisani, unapomuita akaja, anaangalia hivi, haangalii mifuko imeleta nini, anawaangalia watu wake. Na hiki ndo kiko ndani ya mchungaji pia. Mchungaji hatishwi na kiwango cha sadaka. Mchungaji anatishwa na idadi ya watu aliowaokoa akawaleta nyumbani mwa Bwana. Na ndio maana sasa the joy ya mchungaji yeyote yule sio amekamua maziwa kiasi gani. Ng'ombe wote wamerudi. Yeyote ambaye aliwahi kuchunga atanielewa kwamba sio leo nimepata lita ngapi. Je, yule mweusi kaja? Je, yule wa madoadoa kaja? Yule mwenye kilema amekuja? Yule aliyejifungua naye amezaa kaja? Je, vile vichanga vichanga vyote mmeleta?
Hiyo ndo swali la kwanza mchungaji atauliza. Haleluya. Ukimwona mchungaji tu anauliza tu lita ngapi, afu aulizi tu kwenye zizi wako wangapi, huyo sio mchungaji. Kwa sababu gani? Furaha yake ni kwamba waliokuwepo wote waendelee kuwepo. Na ndio maana unamsikia Yesu anatoa ripoti, anasema hivi, wote ulionipa hajapotea hata mmoja, ila tu yule mwana upotevu, na yeye ni kwa sababu andiko hili litimie, ila wengine wote ulionipa wapo. Asemi hivi, sadaka zote walizokusanya nitakuletea Bwana. Anaposema hivi msiache kukusanyika, asemi hivi msiache kutuma sadaka, msiache kuleta mafungu ya kumi. Hapana, kujeni kwanza, haya mengine tayatengeneza mkiwepo. Kusanyikeni kwanza. Kwa sababu gani? Kusanyiko la watu ndio huleta baraka za watu. Haleluya. Sasa Mungu atashukaje amtendee mtu ambaye hayupo? Paulo mwenyewe anasema hivi, nilifunguliwa mlango wa kuhubiri Troa. Alipofika Troa, ana Biblia, washirika wapo, kusanyiko lipo, vyombo vipo. Kitu kimoja tu, hakumuona Tito. Na kwa kutokumwona Tito, anasema Tito ni ndugu yangu. Alipokosa kumuona Tito, akafunga Biblia yake akaondoka. Yaani ni mtu mmoja, ila ndani ya moyo wa Paulo ana nafasi kubwa kiasi kwamba hivi nisipomwona, wacha nikamtafute Tito. Hawa wote nitawapata tu, ila Tito nimemkosa. Wewe ndo Tito wangu sasa, ambaye usipokuja una affect ujumbe. Ngoja nikwambie, please stop being selfish. Ule ubinafsi wa kwanza tu kwamba mchungaji nitamhitaji tu nikiwa na shida, huo ni ubinafsi. Yaani eti unakuja kanisani eti kwa sababu siku hiyo una shida. Kama hamna shida atajua mwenyewe tu. Huku lazima ujue kwamba we ni mmoja kati ya kondoo wangu ninaowatafuta waendelee kuwepo. Ina maana siku kama unakuja kwa kuchagua mwenyewe, basi unanionea. Furaha ya mchungaji inahama kutoka kwenye fedha inakuja kwa watu, watu wake. Siku zote ukitaka kuondoka kanisani uwaze hicho kwamba je, aliyekuwa ananichunga anawazaje? Eti kapotea tu hivi. Kwani mimi nikikufungia wewe nitakwambia? Je, nikiamka saa 9 kukuombea nitakwambia? Ila nisipokuona hapa, yani ningejua naondoka ningelala tu. Yesu, makofi. Yes! Acha ubinafsi. Acha ubinafsi kuanzia leo. Ni rahisi sana mchungaji kumsema vibaya. Kwa sababu gani? Yeye huwa hakwambia anafanya nini. Na ndio maana sasa kipigo cha kutoka kwa Bwana huwa ni kikubwa, kwa sababu siri ya anachokufanyia huwa hakwambii. Utaona tu anakuja hivi, somo letu la leo kung'oa mapando. Anasema alikuwa amelala afu kakurupuka nalo. Haleluya. Yeremia 1:10. Angalia, nimekuweka. Hiyo ndo kupandwa kwenyewe. Yaani you are positioned now, si ndio? Umekuwa positioned hapo ulipo. Kuna mtu amewekwa kwenye familia, kuna mtu amewekwa kazini, kuna mtu amewekwa kwenye ukoo, kuna mtu amewekwa kwenye ndoa kwa ajili ya shughuli tutakazozisoma. Ili kung'oa, si ndio? Ili kufanyaje? Hebu sema nang'oa. Ina maana umewekwa kwenye familia ili kufanyaje? Kung'oa, na kubomoa, na kuharibu na kuangamiza, ili mwisho wa siku fanyeje? Ujenge na upande. Haleluya. Andiko zuri sana. Maana yake ni kwamba kabla hujafanya kile unachotaka kukifanya, safisha shamba limechafuka. Safisha, ondoa mapando ya giza. Ina maana shetani alishapanda, ameshajenga vitu, ameshaweka vitu, ila wewe umewekwa eneo hilo tena ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuteketeza, ili baadaye ujenge na upande. Hebu sema kwa jina la Yesu, nang'oa magonjwa, nang'oa udhaifu, nang'oa talaka, nang'oa kuharibu mimba, nang'oa mikosi, nang'oa ajali, nang'oa mauti. Hiki unachong'oa kilipandwa. Amen. Na ndio maana wakati mwingine unakuta tu mauti imepandwa kwenye familia, ila mnachoona si ni matokeo, vifo vya kufatana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi matunda mengi yana msimu. Kama ni msimu wa maembe, na maana kama ni msimu wa matunda ya mauti, uta experience tu shangaa tu vifo vifo vifo. Kwa sababu gani? Si ndo muda ule? Yaani kwamba muda huu shetani anavuna watu. Ndio maana unaona kuna baadhi ya mauti zinatokea mwisho wa mwaka. Hata basi ambalo lilikuwa lianguki, mwisho wa mwaka tu unasikia na yenyewe limeanguka. Ni kwa sababu gani? Ni muda wa shetani, mauti aliyoipanda anataka kuvuna. Anaanza kuvuna tu, anavuna roho za watu, anavuna, anavuna. Kuna viumbe wengine ambao wanaota ndani ya mwili wa mtu kwa kupandwa. Unashangaa mtu anafanyia operation, kinachotoka kinaweza kuonekana ni kiumbe fulani, ila ndani ya mtu anakatwa kwamba huu ni uvimbe tu, unakatwa, ila ukiletwa hapo ni kitu kabisa kilioteshwa ndani ya mwili wa mtu. Shetani hufanya kazi hivyo, anafanya kazi namna hiyo.
Ukiongea na madaktari wanaona vitu vya ajabu sana wanaovitoa ndani ya mwili wa mtu, vitu vya ajabu. Anafanyia mtu operation, anajiuliza tu, hiki hata kwenye sayansi hatujakisoma. Ni nini? Kina mkia, naona kama samaki fulani hivi au kama kitu fulani tu, ila kimetoka ndani ya mwili wa mtu. Na kwa sababu shetani anapanda. Na anapanda kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wa mtu ni shamba, linaweza kupokea mbegu zikaotesha vitu. Na baada ya muda kama amepanda hiki kitu kizae mauti, washangaa tu kimeua mtu. Amesema amekufa kwa sababu ya saratani. Ya nini? Saratani ya shingo. Eti ana uvimbe chini ya ulimi. Utautoaje? Ina maana sasa ung'oe ulimi ili mtu asiongee tena. Haleluya. Anapanda umaskini kwenye akili. Hii kitu inaitwa umaskini, inapandwa kwenye akili ya mtu, kwenye mind ya mtu. Ina maana anabadilisha namna yako ya kuwaza. Unawaza kiumaskini. Awazavyo mtu nafsini mwake, ndivyo alivyo. Maana yake maskini utamjuaje? Ndivyo anavyowaza. Ndivyo anavyowaza. Ina maana tukimbadilishia namna ya kuwaza, baada ya muda tu unashangaa tu namna ya kutenda inabadilika. Namna ya kutenda ikibadilika, matunda yanaanza kuonekana. Huyu mtu anaanza kuwa na fedha ambazo mwanzoni hakuwa nazo. Mtu akipata mshahara anawaza siku hiyo hatapanda daladala, si ndio? Siku hiyo lazima atafute Uber, si ndio? Na Uber yule tena anamwambia hivi, nisubiri, amemuita saa 9, anaondoka kazini saa 10. Anasema wewe koleza kiyoyozi nikute ya baridi kabisa. Anakuja kuingia ndani ya lisaa, hesabu inahesabu, kwa sababu namna yake ya kuwaza ni tofauti. Anawaza anaweza kula kuku wawili. Hiyo njaa iko tumboni. Iko wapi? Iko kichwani. Hiyo njaa anayoisikia iko kwenye kichwa. Yaani kuku wawili, kuku wawili na kreti ya soda. We ni tumbo hilo. Alafu baada ya muda hivi vitu anashindwa kuvimaliza, anagawa. Ila ajui kwamba amemega mshahara. Ndio maana, si ndio? Yaani leo tukupe milioni 150, hata mipango huna. Huna. Cha kwanza tumekuletea ugonjwa wa moyo na kutokulala. Kwa sababu kila kinachogonga kwenye bati, sina hela. Umejaa wasiwasi. Huyu mtu tumemtengenezea pia kutokuja kanisani. Kwa sababu hizi fedha ziko nyumbani, atakujaje kanisani? Anawaza tu akija hivyo akavamia nyumbani. Ina maana hata ukiroho wake umeshuka. Ukisikiliza stori za watu waliotajirika, watakwambia walianzia kwenye vitu unavyofanya. Hatakwambia hicho hicho, anasema, Bakhresa. Alikuwa anashona viatu. Wakati Lusajo naye anashona viatu. Yes. Atakwambia hivyo hivyo tu. Anashona, yeah. Issue ile ile. Ina maana sasa inaweza kuwa ni issue hiyo hiyo, ila mind ndio tofauti. Yaani mind ndio tofauti. Kuna mtu anauza karanga, si ndio? Ila style yake ya kuuza karanga yuko njiani kuelekea sehemu. Ila kuna mwingine anauza karanga amefika, ndio biashara yake. Yaani amefika. Kiasi kwamba tu mtaji ukizidi 3,000 anachanganyikiwa. Anaona ana hela nyingi sana. Yaani ni kwa sababu gani? Mind haiwezi kubeba kitu kikubwa. Kama shetani anaweza akakuharibia maisha, anacheza na akili yako. Mawazo ya mtu ndio yanadetermine maamuzi ya mtu. Hata kuja kanisani umewaza kwanza, si ndio kaka? Umewaza afu baadaye ndio ukaja. Ina maana usingewaza usingekuja. Na kuna mwingine amewaza kutokuja na kweli hajaja. Na kuna wakati mwingine sasa unawaza tu hivi, mvua ikinyesha inanyesha kweli. Ina maana kama umewaza afu ikanyesha, ina maana kwamba imejustify ndani ya kichwa chako cha kukuzuia kuja. Haleluya. Ila mtu yule ambaye amedetermine kuja kanisani, mvua ikinyesha anasema hivi, itakuwa ni kizuizi cha mimi kwenda, anaingia analoa na anafika. Maana yake ndani ya akili ya mtu shetani anaweza kupanda wazo lingine. Biblia inasema hivi, nafikiri Nyakati wa Kwanza sura ya 21, anasema shetani akasimama juu ya Israeli, alafu akamshawishi Daudi kuhesabu watu, akamsababishia kuwaza. Je, hawezi kusababishia wewe kukopa? Yaani tu ukasikia tu moyo unakupepea tu ukachukue hela benki, alafu weke hati ya nyumba kwa shughuli ambayo hujaipanga. Unasema niwe na hela kwanza, alafu baadaye nitajua cha kufanya. Ndivyo tunafanyaga. Mpaka anapatikana watu wanakushauri, benki uwe makini. Benki ni wafanyabiashara. Wamekwambia riba shilingi ngapi? Sio wamesema 18% tu. Mathayo 15:13. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Nasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hushuka kutoka juu kwa Baba wa mianga. Anasema kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Maana yake ni kwamba yale mazuri, the goodness of this life, zinatoka kwa Bwana, ila uovu mara nyingi analeta shetani.
Maana yake ni kwamba kila ambacho hakiko sawa kwenye maisha yako, kuna mtu amepanda kitu. Kuna kitu kimepandwa hapo. Si magonjwa. Magonjwa ni matunda. Kuna kitu kimepandwa ukaja kuvuna magonjwa. Si udhaifu. Amepanda kitu. Haleluya. Na ndio maana sasa ukimwona mtu anaenjoy machungwa, kuna mtu alipanda kitu akakisimamia, baadaye tu msimu ulipofika machungwa yakatokea. Si mauti. Ndio maana mauti ikitokea, kuna roho ya mtu imevunwa. Kuna mtu amekuja kuvuna roho za watu. Ina maana ameweka mauti. Wakati wewe unavuna mauti, yeye anavuna watu.